Sakata la aliyetajwa na mamlaka ya kuzuia dawa za kulevya nchini kuwa ni kocha wa makipa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kukamatwa na dawa za kulevya bado linaendelea kuchukua sura mpya na kila siku kuendelea kujadiliwa. Sasa kwenye peji ya Haji Sunday Manara ametoa maoni yake kuhusiana na swala hili, na hii ni baada ya klabu ya Simba kusema kwamba wao hawapo na yule kocha tena. Sasa nasoma alichokiandika Manara. Changamoto ni sehemu ya maisha yetu, sometimes zinakuwa mbaya na za kusikitisha, lakini ndiyo kilimwengu. Hakuna hata sababu moja ya msingi ya kumkana mwajiriwa wenu kisa kapata matatizo. Nani aijuae kesho yake? Mara tulikuwa na mkataba naye wa mwezi mmoja, hapo mnatuambia hakuwa mwajiriwa wenu. Kwa hiyo makolo hawana kocha wa kudumu. Yes, Babu J hana mkataba, kocha wa viungo ndio huyo tunaambiwa, kumbe ni Tanboy. Leo mmemkana kocha wa makipa, mnaendeshaje timu hivi? Ingetokea kocha Mwandri angechukuliwa na Arsenal kuwa kocha wa makipa, mngemkana? Mlimpata Madrada feki tu, tulikoma. NB, wananchi wenzangu, nawaomba sana tusitumie kadhia hii kuwatania wenzetu, tusilipe kuhusu miogo yetu. Yapo mambo ya kibinadamu hayapaswi kuwa sehemu ya utani wa football. Sana sana tushangae hili la kumkana hadharani nyanda wao. Ameandika Haji Manara kupitia peji yake ya Instagram kuhusiana na sakata hilo la kocha ambaye alitajwa kuwa ndiye kocha wa Simba kwa mujibu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, hii ni Ayo TV.